Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rab, ya Rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa anta alayna qadir. Ultuf bina fima jarat bihi almaqadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Ilahi, anta alladhi lam yazal aliya ولم يزل في علاه السنية، إذا عملته وجدته وليا، وإن عهدته وجدته وفيا. قطرة من بحر جوده تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رحمته تسر الكافر وليا. قال الله تعالى: تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. الجنة لمن أطاعه لو كان عبدا حبشيا، والنار لمن عصاه لو كان شريفا قريشيا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، الشجرة الأصل نورانية، ولمحة القبضة رحمانية، ومهدين الأسرار رب. من أراد المؤنس فالله يكفيه، من أراد الموعظة فالموت يكفيه، من أراد الآخرة ترك زينة الحياة الدنيا، ومن لم يكفي شيئا منه فإن النار تكفيه. أشهد أنك بلغت الرسالة يا رسول الله، وأديت الأمانة يا حبيب الله، ونصحت الأمة يا خاتم الأنبياء، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين، فجزاك الله عنا خير ما جزى به نبيا عن أمتي ورسولا عن قومي. أما بعد. Ndugu zangu katika imani na wale ambao hatuko katika imani moja, muda huu ni kuchukueni nyinyi pamoja na mimi kifikra, kiakili, kimioyo yenu, twende moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tukamtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Kwa pamoja tuseme astaghfirullah. Tutoe sauti tuseme astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Nikuchukueni tena, twendeni tena kwa Allah tukatubie dhambi zetu, tuseme tubna ila Allah, tubna ila Allah, tubna ila Allah, tubna ila Allah. Twendeni tena hapo hapo kwa Allah, tumsifie Allah na tumuombe dua Allah subhanahu wa ta'ala, tuseme Allahumma, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta wa ta'alaita ya dhal jalali wal ikram. Huna madrasatu Rasulillah Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Hapa tulipo ni madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mahala hapa pamebadilika kutoka kuwa katika viwanja hivi, sasa tuko katika mahala ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Jambo lolote linalotendeka hapa kwa muda huu, tuko katika hali ambayo malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wametuzunguka, wanatusikia, na hapa tulipo mtu yoyote akatiania juu ya jambo lake akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hata kabla dua hazijaanza kuombwa, mtu huyo anakubaliwa dua, kwa sababu hapa tupo katika viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Ndugu zangu katika imani, yako mengi ya kuzungumza, mengi sana, lakini mimi nimesimama kusafisha njia ili amiri, kiongozi wetu, mkubwa wetu ambaye yuko katika msafara huu kuja kueleza ni kitu gani ambacho kimetuleta sisi katika mji huu kuja kusema na nyinyi ambao ni Waislamu na msiokuwa Waislamu. Kwa mimi nimesimama kwa ajili ya kukuwekeni sawa na kukuhakikishieni kwamba mahala hapa mlipo ni mahala sahihi, na kile kitakachotendeka hapa chochote basi kimetoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Zikisomwa dua katika mahala hapa, basi sisi si wa kwanza kusoma dua, na sisi sote tuliokuwa hapa Hatutafanikiwa isipokuwa kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa wanyonge na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sote, awe Mkristo awe Muislamu. Ikiwa Mkristo, basi huwezi kufanya jambo lako lolote isipokuwa utataka umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima utasema, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, forgive us our trespasses as you forgive those who trespass against us. And lead us to not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hivi ndivyo ambavyo utasema kwa ajili ya kumwomba Mungu wako. Tunatoka mule mule, lakini tazama, sisi tutasema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Kwa hiyo wewe Muislam na usiyekuwa Muislam, ili uweze kufanikiwa katika maisha yako inabidi urejee kwa Mungu na urejee katika vitabu, uende kwa watu ambao wanaweza wakasimama kukuombea wewe mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna njia aina yote yeyote. Ushindi wa aliyekuwa Muislam na asiyekuwa Muislam hakuna atakapopata zaidi ya kumuomba Mungu, na huwezi kumuomba Mungu isipokuwa upite kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uangalie historia za waja wema waliopita. Leo hapa tukitazamana, kila mtu ana shida yake. Hapa kila mtu ana shida yake. Shida zimetuandama nyingi, sehemu za kukimbilia ziko sehemu nyingi, lakini binadamu unajiuliza ni mahala gani sahihi naweza nikaenda nikapata usahihi wa kutibiwa na nikapona kwa haraka. Kila mtu anajiuliza hivyo hapa tulipo. Nikuhakikishie kwa maneno haya ninayokuambia, sehemu sahihi ni hii ambayo uliokuja hapa. Hapa utapona maradhi ya mashaitani, hapa utapona maradhi ya kuumwa kawaida, hapa utapona maradhi ya kukosa pesa, hapa utapona maradhi ya kila namna, kwa sababu nyenzo za aina zote tunazo na hakuna sehemu ya kuzisoa na kuzisema isipokuwa ni hapa, na watu watakwenda kupona katika uwanja huu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa hapa tuseme insha Allah, tuseme insha Allah, tuseme insha Allah, tuseme insha Allah. Tatizo nyinyi hamuamini ama watu hamuamini, mpaka Mungu anasema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana anna lahumul haqqu min rabbihim. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu haamini mpaka aone kile kitu ambacho atakachofanyiwa. Mwanadamu haishi katika historia, ndivyo tulivyo wanadamu wa sasa. Haamini, sijui nikifanywa hivi nitapona. Mwanadamu hapendi maneno mengi, mwanadamu anataka aone. Basi insha Allah biidhnillah, kupitia mkutano huu na sisi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupitia mabwana wakubwa waliokuwepo hapa tukiongozwa na Alhaji Dr. Sure, watu watakwenda kupona hapa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ushuhuda utatoka hapa katika uwanja huu. Tuseme insha Allah, tuseme insha Allah. Tazameni nyinyi, Nabii Allah Ayub alayhi salatu wassalam ameumwa miaka 17. 17 years alikuwa ni mgonjwa Nabii wa Allah Ayub. Miaka 17 hiyo ameumwa, lakini alikuja kupona kwa muda mchache, hata haijafika dakika mbili kupona kwake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadhkur abdana Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytan binisbin wa adhab. Huyo Ayubu alayhi salatu wassalam, maradhi yake ya miaka 17. Inshallah kesho biidhnillah tutakuja kumweleza na tutakuja kuonyesha miujiza ambayo ilitokea kipindi cha Nabii Allah Ayubu alayhi salatu wassalam. Tuseme inshallah. Ayubu ilikuwa hivyo. Mtazame Zakaria, miaka mingi imepita hajapatapo mtoto, imepita kila namna mpaka anaona sasa imefika hali ananyanyua mikono kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia mtume atukumbushe sisi na tueleze. Allah anasema dahaya asa dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria Idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fahab li min ladunka waliya. Vyote viliwezekana kipindi cha nyuma na vyote vinawezekana kipindi hichi. Ni nani ambaye anakwenda kukufanyia mambo haya? Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala. Maneno yangu haya yalikuwa kufungua tu kumkaribisha Dr. Sule, Alhaji Dr. Sule aje aseme na sisi kuweka sawa mkutano huu, kisha baada ya kumaliza yeye ataelekeza kitu gani kinafuata. Kwa hiyo kwa muda huu nimnyanyue, uwezo wa kumnyanyua mimi nilokuwa nao ni mdogo, lakini ninakutoa hapo hapo kwa pamoja uje useme na Allah na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allah.